Baba.
Asante. Shikamoo.
Mara habari za nyumbani?
Salama, sio huko umeshindaje?
Salama, tumeacha wazima.
Kwa kweli
Karibu mwanangu.
nishakaribia.
Karibu. CUTIE, karibishe kiti mgeni. Karibu baba.
Asante.
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa.
Za huko utokako?
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Tupo hapa tunapunga punga hewa nini. Unajua leo sio siku ya kazi, tupo nyumbani, kwa tunapumzika pumzika. Karibu sana.
Asante, nishakaribia. Kwa hiyo nikaona nikuletee zawadi kidogo.
Asante mwanangu, nashukuru sana kwa zawadi. Nashukuru sana, karibu. Asante sana kwa zawadi mwanangu.
Asante, usiwe nashukuru.
Nashukuru baba. Karibu.
Asante.
GWEDE.
Mama.
Njoo mara moja. Baba, umesema unatokea wapi?
Mama, mimi natokea Kinyerezi.
Ah, unatokea Kinyerezi. Karibu sana.
Asante.
Karibu, jisikie kama uko nyumbani.
Tayari nishajisikia niko nyumbani.
Baba, wewe kabila gani?
Mimi Mchaga.
Mchaga wa huku Arusha, Kilimanjaro.
Kilimanjaro, Kilimanjaro tunatokea Waarusha ndugu zetu.
Ah, karibu sana.
Nashukuru.
Baba, unakunywa kinywaji gani mwanangu?
Mimi mama, hata ukiniletea maji.
Sio soda mwanangu.
Hamna soda, jua lenyewe kali ile.
Ah.
Afu soda nazo kemiko kemiko nyingi sana.
Sawa, lakini inapendeza kunywa maji. GWEDE,
Mama.
njoo.
Niko hapa mama.
Ah, umeshafika.
Sasa Mama.
GWEDE, mzigo ukaniwekee ndani.
Ah, kale kazawadi ka mgeni.
Eh, zawadi imekuja.
Shida.
Alafu niletee maji ndani eh.
Mgeni wewe. Mama, hii tunatumia usiku.
Eh, tutatumia usiku.
Umesema maji nikuletee.
Maji ya kunywa niletee ndani.
Ah, usijali mama.
Karibu.
Asante.
Samahani mgeni.
Najisikia furaha sana.
Baba kutambulisha.
Mama, kamati yaka hapa.
Ah, umeshaleta eh?
Mgeni na kaglasi ni nini?
Mimi na maji kwenye glasi. Mgeni ajimiminie kivipi? Wewe GWEDE vipi?
Sasa wewe mgeni wewe unataka kuja unifanye
Mate ataingia sasa kwenye maji.
Wewe rungu lako vipi nawe na? Si ungeweka pembeni kwanza ndio mimine maji.
wewe unadhania mimi majambazi na wazuaji pale bila rungu. Unataka baba nikupe?
Wewe mheshimu mgeni wewe, kuwa na adabu.
Yaani mama huyu naye.
Mgeni
Kazi zako za kufokafoka kule.
wewe mwisho wa siku utataka nikunyweshe. Ngoja nikafanye kazi kangu ka geti. Nimeshakuwekea kama huwezi kunywa acha.
Kuwa na adabu basi.
Mimi kakazi kangu ni kale kule getini.
Karibu mgeni.
Basi basi mama.
Watu wengine bwana, mwisho nimiminie maji alafu umejilainika.
Nzuri.
Eh, ndo mlinzi wetu. Wewe yaani huyo ukija hapa wewe mko wetu. Ndo maneno yake haya. Unajua walinzi sasa hivi walivyo.
Nitamzoea.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi mama, kwa sasa hivi natoka kwenye taasisi ya boti, yani masuala ya usafiri.
Ah. Na kwa sasa unaishi Kilimanjaro au uko hapa Dar es Salaam?
Mimi kwa sasa nipo hapa Dar es Salaam.
Kwa makazi yako ni hapa Dar es Salaam.
Kazi yangu hapo ni
Kwa hiyo lengo na madhumuni baba ya kuja hapa nyumbani?
mama, lengo na madhumuni ya kuja hapa nyumbani ni kuweza kujenga ukaribu na familia ikiwemo mama mtu, na pia na malengo na mwanao, nahitaji awe mke wangu.
Ndio. Sawa baba, hicho ndo kikubwa kilichokuleta na sio kingine.
Yeah, na sio kingine.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu tupo.
Haya,
Nimefurahi, nimeshukuru kwa kuja kwa ujio wako
hata mimi mama nashukuru kupokea kwako.
na kufahamiana.
Sawa.
Pia mwanangu namshukuru kwa kuniletea heshima kubwa sana, kwa kuniletea mgeni.
Sawa.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Sasa mama.
Wewe mtundu.
Na wewe mama ushaanza.
Yaani unajua kuchagua. Umechagua mwenzio yani mrefu kama babako alivyokuwa mrefu.
Wewe usiniambie.
Yaani mwanangu wewe mtukutu kweli, mko handsome. Yaani mzuri, nimempenda.
Na wewe na nakupenda kusifiwa. Haya mama, ngoja nitoke.
Ah, ndo mnaondoka?
Eh.
Ah.
Mama, mimi naenda.
Haya baba, mimi nashukuru kukuja kutuona, utu uzima nao unatusumbua, tupo hapa nyumbani kama hivi.
Pole.
Karibuni sana.
Mungu atasaidia.
Karibu. Karibu mwanangu.
Ngoja mimi nikuache mama, unajua tuna kazi zetu.
Haya baba, mimi nitafurahi ukiwa unakuja kuniona mara kwa mara.
Haina shida mama. Mimi hapa nyumbani nitakuwa nakuja.
Haya, uende salama mwanangu.
Ngoja mimi nikuache pumzike.
Haya, usiende jumla mwanangu, unakuja kututembelea, kutujulia hali.
Haina shida mama, nitakuwa nishapajua.
Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Nitakuwa nishapajua nafahamu.
Haya. Cute, msindikize baba.
Haya mama, sasa sijali tena huyu.
Mama tu.
Namlinda asiibiwe.
Haya. Haya tena na wewe unanichekesha kweli, umekuwa mlinzi wake sasa.
Eh.
Mwanangu wewe, bwana wewe kichwa tele.
Nani? We ujitambulishe ukiwa uko nje, mbona unagonga fungu mtundu, wewe ni nani? Watu wengine wakorofi. Sema kwanza. Ujitambulishe kwanza huko nje.
Bwana wewe atakuwa mgeni wangu wewe, fungua.
Wewe na wewe ushiwagi na wageni. Huyu naye ni wa design gani?
Ai. Haikuhusu, fuata ya kwako.
Tulia kwanza nikufungulie wewe. Mzungu ita. We kwanza nikaa kwenye ile gate hakujaingiaga mtu kama wewe.
Mambo vipi?
Sema unapiga kwa miwani ukirudi uniachie jamani. Yaani umeshaini, nasikiaga tu kwenye TV watu wanashaini, wewe umetokelezea. Ningekuwa na dada Mungu wangu ningemuibia hata sisi.
Hapa ndo nyumbani. Mama ndo huyo. Mama.
Karibu baba. Karibu sana. Karibu mwanangu. Marhaba. Salama za nyumbani. Za huko tokako.
Namshukuru.
Karibu baba.
Asante.
Karibu kiti.
Karibu kaka.
Karibu sana, jisikie hapa nyumbani. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu. Hapa ndo kwetu. Mama ndo huyo.
Ah, asante. Nashukuru kukutambua.
Na mimi nashukuru kufahamu.
Karibu. Karibu sana.
Asante, asante.
Mama, huyu mkweo.
Be. Ah. Karibu baba.
Nilikwambia kwamba anakuja saa 12.
Asante.
Karibu sana.
Asante mama. Asante sana.
Habari za nyumbani?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Namshukuru Mungu.
Unatokea wapi?
Mimi naishi Tabata.
Tabata kubwa mwanangu.
Tabata Barakuda.
Ah. Okay. Wewe kabila gani?
Mama mimi shombe shombe.
Ah, shombe shombe unamaanisha mchanganyiko wa
Afrika Mwarabu.
Afrika Mwarabu eh?
Yeah.
Ah. Kwa Dar es Salaam hapa unaishi sehemu Barakuda eh, ndio umesema.
Tabata. Yeah.
Ah. Sawa, unajishughulisha na kazi gani mwanangu?
Mama mimi nasimamia kampuni za babangu mzazi.
Ndio.
Kwa mimi nasimamia kampuni za baba. Kwa hiyo yani sijishughulishi na chochote. Ila nasimamia kampuni za baba.
Tuseme hiyo ndio shughuli yako kubwa.
Ndio shughuli yangu kubwa.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Karibu tupo.
Nashukuru.
Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mama mimi ni mtoto wa pili.
Kuzaliwa.
Wa kwanza dada yangu ambaye sasa hivi ndo yupo nje ya nchi, yupo kimasomo, na wa pili ndo mimi, na ndio maana nipo hapa Tanzania kwa sababu ya kusimamia mali za baba.
Sasa jamani, hapo kamgeni tukaletea hata soda.
Hapa ndo nyumbani.
Hamna, nashukuru ndugu yangu, nashukuru maji yanatosha.
Nashangaa wanakupiga tu maneno hata soda unywi bwana.
Maji yanatosha ndugu yangu.
Basi wakumiminia hata maji.
Gwede basi imetosha.
Lakini usije ukanituma mimi, mwekeni maji anywe bwana mgeni.
Hebu tulia basi.
Ndio inabidi sasa uje kumiminia maji.
Mimi nikitaka nakuja kukabidhi, maana ako kabraza mimi nimekaelewa. Mimi ninaweza nikaja kukamiminia, lakini nataka mkanunulie soda basi.
Nashukuru brother, maji yanatosha.
Maji yanatosha.
Yanatosha.
Ndio maana brother wewe ni mweupe, unaonyesha unakunywa maji sana.
Wala
Ah, wasije wakakuua bwana.
Njoo mimine maji basi.
Nije tena mimi.
Eh.
Wewe ndio unatakiwa ujipendekeze upendo na mwanaume huyo bwana.
Wewe ndio uje kumimina maji, sio kazi yangu.
Sasa mimi kazi yangu kulinda, sio kuletea watu maji.
Gwede kuwa mstaarabu basi.
Mama, na usije ukakata hilo neno kwenye mshahara.
Wewe hujui kama mgeni huyu.
Sawa mgeni, oya ufurahie maji.
Ongea kwa ustaarabu Gwede, hujui huyu ni mgeni.
Haina shida mama, sema nimeona kama mnamchomesha.
Uwe mstaarabu bwana. Unapoona wageni unakuwa na heshima kidogo.
Miminieni basi maji anywe. Sawa mama.
Mama, hebu mwambie usiaje kumimina maji bwana hapa.
Wewe na ujipendekeze kwa mume huyo.
Kelele nyingi pale.
Na unakuwa umekuja tu rasi.
Ah, njoo mmiminie mgeni maji.
Ah, mama utaniua hapo sasa. Mama huyo.
Gwede fanya haraka basi.
Brother, mimi nakuja kukumiminia kwa sababu mimi nakuelewa.
Sasa unapokuja sasa unaongea maneno kama hayo mbele ya mgeni.
Mgeni lazima tumuheshimu.
Kumbe unalijua hilo alafu unafanya makusudi eh?
Mimi nimekakubali kaka brother. Unajua usije ukafanya mambo ukakosa kamwali.
Ongea taratibu sasa Gwede, alafu maji hayo, alafu heshima.
Mama ndo nataka nimiminie.
hapana mama, basi
Afu mama ona fimbo yake. Mimi sishamkataza lakini huyu.
Umeitamani nikuchapie?
Huo ndo ulinzi wake bwana. Wewe vipi? Ah, ona unavyomwaga maji sasa, ona.
Nitafuta.
Ona sasa.
Mama, mbona unakuwa na masharti? Mimi maji nitafuta.
Sasa kitambaa kipo cha kufutia maji, meza.
Maji nafuta. Brother na meza. Sasa mimi ninaweza nikaenda ndani. Brother ufurahie maji.
Funga maji vizuri basi.
Mama una makelele. Brother unywe.
Uipendi kazi yako?
Jitahidi usikose kamchumba wako bwana.
Hebu nenda bwana.
Na
Hebu nenda getini kule.
akikimbia anakuja kuoa mwenyewe huyo.
Yaani baba huyu mzoea na masuala ya utani sana.
Ka brother kana masikio utadhani unani bwana.
usijali
Utadhani Mkorea kweli.
Mzoee sana.
anaonekana mcheshi sana.
Na kila ukija utakuwa unamkuta huyo. Kazi yake ni hiyo hiyo hiyo. Hajui kukasirika huyo. Baba.
Ai mama mwanae maneno huyu.
Lengo na mazumuni ya kuja hapa nyumbani kumfuata mwenzio ni nini hasa?
Mama, mpaka nimefika hapa maana kwamba naonyesha nia. Naonyesha nia kabisa na wala sitaki kumchezea binti yako. Nia yangu kubwa kwamba nataka nifuate utaratibu, nataka kukuelewa utaratibu, zeni nifuate, kwa sitaki kumchezea binti yako. Kwa nataka nimuoe kabisa.
Hilo ndo lengo lako.
Ndio lengo langu kubwa.
Basi sisi tunashukuru kwa kusikia taarifa nzuri kama hizo kwa ujio wako, lakini sisi ni wazazi na hili jambo ni zito, afu ni la heri, afu lina furaha.
Ndio kabisa.
Kwa kama familia tumelipokea hilo, lakini tutakaa kifamilia, tutajadiliana kifamilia, alafu baadaye kuna utaratibu ambao utafanyika wewe sasa kwa taarifa uje. Na kukupa taarifa ni huyo mwenzio.
Basi mama, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na mimi nimefurahi sana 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 kwa ujio wako. Pia nina furaha mwanangu kwa kunipa heshima na kunipa ugeni huu wa leo. Kwa hiyo karibu sana baba.
Asante mama, mimi mwenyewe nashukuru sana. Nashukuru maana mapokezi kweli nami nimefurahia pia. Nisidanganye, niseme ukweli tena nashukuru sana sana kabisa kabisa. Na mimi nimefurahi sana.
Jua hilo. Sasa hapa naona kuna simu imeingia hapa, nataka niende kuongea naye huko. Kwa hiyo nataka niwaache kidogo.
Mama, unatukimbia tena?
Hapana, niko ndani mara moja.
Oh. Alafu mama, kuna zawadi yako nimeingiza kwenye akaunti ya CUTIE. Kwa hiyo atakupa tena zawadi yako. Tena zawadi yako.
Asante sana mwanangu.
Haya.
Asante, nashukuru baba.
Haya.
Asante sana. CUTIE mwanangu, usisahau tena kunitolea
Haya, haya. Haya.
mzigo wangu kule.
Usijali.
Sawa mwanangu.
Lakini sijapata.
Nini hujapata mwanangu?
Umeweka ni mzigo hapo kwenye akaunti na mimi.
Usijali. Unajua tena mimi na wewe.
Haya.
Kaa chupa na mfuniko mwanangu.
Umeona?
Sipokupani mpe nani?
Ndio.
I can't believe that my parents came together to buy me this brand new car. I am so
CUTIE,
Abe mama.
njoo mwanangu. Leta hizo simu. CUTIE mwanangu, unatakiwa ukajaze gari mafuta, kesho una safari.
Abe mama. Sawa.
Sawa mwanangu?
Ndio mama.
Sawa.
Haya.
Na usichelewe kurudi eh?
Haya mama.
Na
Nashukuru.
Halo mama.
Asante sana.
habari za jioni.
Niko hapa.
Salama, shikamoo.
Tafadhali pumzika na kesho nitaandaa chai nzuri, na baada ya hapo utajisikia
Marahaba, za siku mbili tatu.
Tuko salama, sijui huko nyumbani mnaendeleaje?
vizuri zaidi. Na kuahidi. Kwa hiyo usijali, wewe kuwa tu na amani.
Salama. Kwema huko kwenu?
Sawa.
Huko kwetu kwema, tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Usiku mwema na kwako pia.
Mama,
Naam.
mbona umepiga simu usiku hivyo? Kuna shida gani?
Kuna shida ndio maana nilipiga simu mwanangu.
Shida gani yote tena mamangu, niambie.
Yaani mwanangu CUTIE ameenda kazini mpaka saizi hajarudi.
Naam.
Na kawaida yake saa 2 anakuwa kasharudi, lakini saizi mpaka saa 6 hii hajafika nyumbani.
Yaani kusema kweli mamangu, nilijaribu kumpigia simu yake haikuwa hewani, haikupatikana.
Aha.
Sasa naona labda tuangalie utaratibu mwingine wa kwenda kwenye vituo vya polisi, labda tukajaribu kuongea nao ili tuweze kumtafuta.
Hapana mama, siseme kwamba labda nakosa muda, sema labda kidogo tu labda kutokupitia tu, lakini sio kwamba nimesahau sana.
Sawa. Sasa mwanangu,
Naam, naam, naam.
nimekupigia simu hii
Naam.
ya dharura sana.
Ndio mama.
Yaani mwanangu CUTIE aliondoka hapa kwenda kazini, lakini toka alivyoenda kazini hajarudi mpaka mida hii. Na kawaida yake huwa anarudi saa 2,
Kwa hiyo sio kawaida yake.
lakini saa hizi inaelekea saa 6 ya usiku hajarudi nyumbani.
Eh, eh.
Kwa hiyo nikaona nikupigie wewe baba, labda unaweza ukajua chochote juu yake.
Ndio. Eh. Mama, kwa hiyo sio kawaida yake.
Sio kawaida yake kabisa. Saa 2 huwa anakuwa kashaingia ndani.
Nilikuwa nataka kukimbilia saa 6 hivi.
Nakimbilia saa 6, ndio maana nikaona nikupigie wewe, labda unajua chochote juu yake au kuweza kunionyesha ushirikiano juu ya hilo.
Eh. Sasa umesikia mama?
Aha.
Hebu ngoja hapa niko nyumbani, lakini sasa umesikia? Sasa hivi hapa itabidi niwashe gari nije hapo kidogo, nifike mpaka nyumbani hapo tujue kwamba tunakuja tunafanyaje, sawa?
Aha. Baada ya muda gani utakuwa ushafika nyumbani?
Kwa hapo nahisi kama dakika 20 tu hapo nitakuwa nimeshafika tena.
Dakika 20.
20 tu nitakuwa nishafika mpaka hapo tena, ili tuje kujua kwamba inakuwaje, maana sio kawaida, maana sio swala la kuchukulia juu juu tu, kwa sababu inabidi tufike hapo tena tukatoe ripoti tuone, afu zeni tujue tunaanza kumtafutia tukishatoa taarifa.
Sawa baba, nitashukuru ukinisaidia juu ya hilo.
Nakuja sasa hivi mama.
Haya, nakusubiri mwanangu.
Haya, dakika 20 tu chap chap.
Haya, ngoja basi na mimi nijiandae.
Haya, jiandae hapo chap chap, sasa hapo nakuja.
Haya, haya baba.
Haya.
Haya.
Nani mama? Kale ka mzungu kamekuja tena kako hapo nje. Kamekuja na kale kagari kake nimfungulie geti.
Mfungulie geti, mruhusu apite.
Aya.
Sitaki kuamini kama ulichoniambia ni kweli.
Karibu mwanangu, karibu.
Sitaki kuamini kama ulichoniambia ni kweli.
Karibu.
Mama, kwanza ushajiandaa?
Bado sijamalizia, kuna mambo mengine chumbani sijaweka sawa.
Mama, muda unazidi kwenda mama.
Karibu mwanangu, ukae kwenye kiti. Karibu. Naamini hivi ulivyofika kila kitu kitakuwa kipo sawa. Karibu upumzike hapa kwenye kiti ili mimi niweze kujiandaa mara moja. Yaweke sawa, afu tunakuja tunaondoka.
Mama, ndo muda wote hujajiandaa, dakika 20 zipo mama.
Nilikuwa nishajiandaa, kuna kitu fulani tu kwa sijakimalizia huko ndani. Tunajua tena utu uzima na uzee. Umri umeenda. Sisi sio kama nyie vijana. Sawa mwanangu?
Ah, sawa mama.
Dakika 0. CUTIE.
CUTIE.
CUTIE mwanangu.
Mama. Mbona sielewi CUTIE.
CUTIE.
Abe mama.
Njoo mwanangu. Usisahau kuja na maji ya kunywa eh?
Haya.
Ah.
Mungu.
Ya baridi.
Mama, si ulisema CUTIE mpaka sasa hajarudi. Vipi sasa tena?
CUTIE yupo nyumbani. CUTIE yupo hapa nyumbani na amerudi muda mwafaka, isipokuwa nilikuwa nataka nikupime imani yako kama kweli unajali, unanipa ushirikiano na unaipenda familia hii, na kweli kama kweli unampenda mtoto wangu CUTIE. Ndio maana nikatumia hiyo njia. Lakini kwa kuwa umeweza na umethubutu na umenionyesha ushirikiano,
Mama.
nakupa mke.
Mama. Mimi nampenda kweli CUTIE mama.
Umepata jiko mwanangu.
Mama, mimi nimetoka huko.
Ni kweli?
Nikajua
Ni kweli unachokiongea, ni kweli. Lakini nilikuwa napima imani yako.
mama, nimekuja gari naendesha barabarani nusu nipate ajali mama.
Pole, pole kwa hilo mwanangu. Lakini hiyo yote nilikuwa nataka nione upendo wako uko wapi ndani ya familia hii. Au ni jinsi gani unavyompenda mwanangu CUTIE. Lakini umeonyesha kabisa umejali, umethubutu. Umeona eh? Kwa hiyo umetoa ushirikiano kwenye familia hii, ni halali kabisa wewe unapaswa kupewa mke. Kwa hiyo umepata mke mwanangu. Kuanzia sasa nimekukabidhi jiko.
Mama, nashukuru sana.
Kweli mwanangu.
Mama, nashukuru sana.
Usijali mwanangu.
Mama, nakushukuru.
Aya mwanangu, asante kwa hilo.
Mama, kuna nipa CUTIE na kwa kwangu.
Kweli nakupa mwanangu. Yaani ondoa hofu, ondoa shaka, punguza pressure.
Asante sana.
CUTIE mwanangu. CUTIE.
Abe mama.
Niletee maji ya kunywa.
Haya.
Ya baridi eh?
Haya.
Na.
Jamani, kumbe CUTIE wangu yupo kweli.
Nipo.
Mama, kweli mama ulinipa mtihani.
Ni kweli mwanangu.
Kwani kinachoendelea nini hapo? Mbona sielewi?
Hamna, tumpata mgeni.
Mbona hai hai hivyo?
Kawaida tu. Kwani unamuona hayuko sawa?
Ashika. Naona yupo pressure juu juu, sijui shida nini.
Hamna. Kama anavyosema mama, muda mrefu sana nilikuwa sijakuona, sijui. Kwa ni hivyo tu. Muda mrefu sana nilikuwa sijakuona, afu nilikumiss pia.
Kila siku tunakuwa sio?
Ni kweli lakini tofauti na kukuona unajua. Si unajua mimi nakupenda sana.
Ah, okay. Sawa, haina shida.
Kwa ndio hivyo. Sidhani kama kuna mama, kuna tofauti?
Hakuna utofauti.
Hakuna mama eh?
Kwa kuwa umeonyesha upendo na ushirikiano na umethubutu kutatua mitihani iliyokuwa nimekuwekea.
Ndio mama. Ndio.
Kwa hiyo nimeona tu nikukabidhi mke, nikuozeshe mtoto wangu. Upo tayari baba?
Mama, mimi niko tayari hata leo leo tu yani. Yaani hata leo leo kwa jinsi ninavyompenda CUTIE.
Ni sawa, ni sawa unaloongea ni sahihi, lakini sasa unajua kuna taratibu na mimi nikae na familia yangu na wewe ukakae na familia yako ili tuweze kwanza kutambuana.
Hata leo niko tayari.
Unajua wazazi kwanza watambuane, alafu baadaye tunapanga utaratibu pande zote mbili. Baada ya hapo tunawafundisheni ndoa.
Ndio mama.
Kwa hiyo hilo usijali. Kwa hiyo sisi tutafanya taratibu na nyinyi mkafanye taratibu, baada ya hapo taarifa utapewa.
Basi mama, mna tabu kwa mwenye hofu. Basi mimi nakuamini mama.
Asante baba kwa hilo, na mimi nashukuru kwa kunielewa.
Na mimi nashukuru sana.